Naitwa Simon Odunga, ni mkuu wa wilaya ya Chemba mkoani Dodoma. Kama ambavyo mmefuatilia na kuona kwamba tulipata mafuriko, mvua hizi zilizokuwa zinanyesha zimeleta athari kubwa, maji mengi sana kwenye eneo hili la kata ya Mrijo. Tunao vijiji kama vitatu ambavyo vimeathirika zaidi, kijiji cha Olboloti, kijiji cha Kaloleni na Mrijo Chini ni vijiji ambavyo vimeathiriwa sana na maji. Kwa hiyo nyumba karibu zote katika vijiji hivyo ziko kwenye maji na tumelazimika kuondoa wananchi katika maeneo yale. Immediately baada ya hili tukio kutokea, tulikaa kikao cha kamati ya maafa ya wilaya na tukataarifu mkoa kuhusu haya maafa, na haraka sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa alitutembelea na tukawa naye pamoja kwenye eneo hilo, akajionea hali halisi na tukapewa miongozo mbalimbali ya kufuata. Moja ya maeneo tuliyokubaliana ni kuondoa watu wote ambao nyumba zao zimezungukwa na maji, lakini wakati huo kulikuwa na watu ambao wamezingirwa na maji, kwa hiyo hawezi kutoka. Kwa hiyo tukaomba wenzetu wa jeshi la polisi kitengo cha zimamoto ambao walikuja na gari maalum na askari wa kutosha kutoka Dodoma chini ya maelekezo ya mkuu wa mkoa, na wakaja wakatusaidia kwa muda wa siku 3, wakaweza kuokoa watu wote ambao walikuwa wamezingirwa na maji kwenye lile eneo la Kaloleni, Olboloti na Mrijo Chini. Sasa watu wote wale walivyoondoka, tuliwaelekeza mahali pa kwenda. Tulichagua moja ya shule ya msingi, madarasa kama 8. Tukaweka 4 kwa ajili ya kina mama, 4 kwa ajili ya wanaume. Na kwa kuwa pale kuna huduma nzuri za vyoo, na tukaweka utaratibu wa kuwapa huduma za maji, matibabu. Kwa hiyo kamati zetu zote tukazielekeza pale kwa ajili ya kufanya hiyo huduma. Bahati nzuri hakuna mtu yoyote aliyefariki. Kwa hiyo tulihakikisha kwamba kupitia viongozi wa vijiji na kata, wale wananchi wote wanahamisha mali zao zilizokuwa kwenye zile nyumba. Kwa hiyo mali nyingi zimeokolewa na tumezifungia kwenye godown la kijiji cha Mrijo Chini, na tumeweka usalama wa kutosha kuhusu mali zao. Lakini wananchi wote ambao wameathirika, ambao wamekosa makazi, tuliwaomba wenzao, wananchi wenzao wa vijiji vya Mrijo Juu, Mrijo Chini ambako maji hayajafika kwa wingi sana, waweze kuwapokea wenzao na kuwahifadhi kwa muda. Kwa hiyo watu wengi pia wamehifadhiwa na jamaa, marafiki na ndugu zao. Lakini wale ambao wamekosa kabisa mahali pa kukaa, tumewaweka kwenye kambi hii ambayo tulifungua na tulianza kuihudumia kambi hii kuanzia siku ya kwanza. Mkurugenzi pamoja na timu yote ya kamati ya maafa ya wilaya tulitoa chakula, tulitoa gunia 50 za unga, tukatoa kilo 100 za sukari, tukatoa mafuta na kadhalika, mambo kama hayo. Kwa hiyo tumecommit staff wetu. Kama ni mkuu wa idara ya maji anashughulika na swala la maji, watu wa afya, mganga mkuu ana timu yake hapa anashughulika na hilo, watu wa ustawi wa jamii kwa ajili ya counseling, maendeleo ya jamii. Kwa hiyo kila sekta, TARURA wanashughulika na miundombinu ya barabara isiyopitika. Kwa hiyo tumecommit staff wetu katika hilo. Lakini kilichofanyika zaidi pia, tulikuja tukakaa na kamati ya maafa ya kata ambayo ina viongozi wote wa vijiji na vitongoji, lakini na watendaji wetu wa vijiji na kata ambao wameunda timu nzuri sana. Kwa hiyo tumeunda kamati kama 4. Tumeunda kamati ya ulinzi na usalama kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu warudi kule kwenye maji, lakini hakuna mtu yoyote anayebaki kule, na kuhakikisha pia mali zao ziko salama na kambi wanakokaa pako salama na kwenye miundombinu mingine yote pako salama. Kwa hiyo kamati ile ya ulinzi na usalama na yenyewe inasimamiwa na OCD. Lakini vile vile tuna kamati ya chakula na malazi ambao hawa wanaangalia mahitaji yote ya watu ambao wako kambini ili tuweze kuwahudumia chakula, na tunaendelea kufanya hivyo. Lakini tuna kamati pia ya afya ya kuhakikisha hatupati magonjwa ya milipuko kwa watu ambao wako kambini, lakini kuendelea kutoa elimu kwa watu mbalimbali tusije tukapata magonjwa ya milipuko kipindi hiki. Kwa hiyo kama serikali tumeshachukua hatua, lakini tulichokifanya pia tuliandika ripoti na tukaainisha mahitaji ambayo tunaitaka kwa haraka. Moja ya mahitaji tunayotaka kwa haraka ni mahema kwa ajili ya kuaccommodate watu wengi, lakini tunataka chakula, tunataka madawa kwa ajili ya huduma za kiafya. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo tunahitaji kwa haraka. Tunahitaji magodoro, tunahitaji mablanketi kwa ajili ya kuhifadhi hawa watu. Sasa kwa kuwa hayo ni mahitaji ambayo yalikuwa yanahitajika kwa lazima, tulifuata taratibu tu, tukaandika ripoti nzuri haraka sana, tukaituma kwenye kamati ya maafa ya mkoa. Na mkoa ulishachukua hatua ya kuwasiliana na ofisi ya waziri mkuu kitengo cha maafa, kuwasiliana na wadau wengine kama Red Cross ambao wameshakaa vikao vyao na Tuma timu za kuja kufanya tathmini. Kwa hiyo nashukuru timu ya kutoka ofisi ya Waziri Mkuu kitengo cha maafa imeshafika na yenyewe imezunguka na kujionea athari na kuchukua hatua za msingi, na tumewapa mahitaji, na bahati nzuri wameshiriki kwenye kikao chetu cha kamati ya maafa ambacho kilijumuisha kamati ya maafa ya wilaya na kamati ya maafa ya kata. Wamesikiliza mahitaji ya viongozi mbalimbali wa vijiji na kata na wamezungumza na wananchi vile vile. Kwa hiyo wao wakirudi haraka sana wakaone namna ambavyo wanaweza kutusaidia kupata mahitaji yao ya haraka. Moja ya mahitaji ni kwamba watoto wetu katika shule zile ambazo hazifikiki sasa hivi kwa kuwa zimezidiwa na maji, tumeamua watumie haya madarasa ambayo awali tumeainisha kwamba yawe ndio kambi yenyewe. Kwa hiyo tunataka tubadilishe hii kambi, tuipeleke sehemu nyingine. Kwa hiyo tukipata mahema, wale watu wetu ambao wanakaa hapa tutawahamishia hilo eneo ambalo tumeshaliainisha, ili madarasa haya yatumike na wanafunzi wa shule ya sekondari ambao wamekosa masomo sasa kwa muda wa kama wiki moja, ili waendelee kutokosa masomo. Kwa hiyo hizo ni hatua ambazo tumezichukua, na nashukuru kwamba serikali imechukua hatua haraka sana kwa upande wa ngazi ya mkoa na ngazi ya ofisi ya waziri mkuu, lakini na wadau wengine wameshachukua hatua, maana tunapata mawasiliano na wako tayari kutushika mkono kuhakikisha kwamba tunamaliza salama zoezi hili. Lakini mahali popote pale kuna wakati mwingine siasa zinaingia ndani. Eneo letu hili limetawaliwa pia kiasi fulani na vyama vya upinzani, na wao hawajali hata kama sasa hivi kuna maafa, wao ili mradi tu, mradi siasa zinaweza zikapigwa, basi ni forum ya kupiga siasa. Hata humu ndani tunao. Kwa hiyo wanaendelea baadhi yao, ila waliomo humu ndani ni wazuri, ni wale wazuri. Kwa hiyo kule nje wapo wanawapotosha watu, wanaendelea kuwapotosha potosha, wengine wanawachochea kabisa wasihame, msikubali kutoka. Hayo tunayategemea. Lakini tumewaambia watu wa usalama wachukue hatua kwa wapuuzi wote wa aina hiyo, kwa sababu hao tunawaita tu wapuuzi. Sisi tunafanya jitihada kubwa, na serikali hii ni ya Chama cha Mapinduzi inafanya jitihada kubwa za kuokoa watu na kuendelea kuwahudumia, halafu mtu mwingine hana huduma yoyote anayetoa, yeye amekaa kupiga maneno. Hili hatuwezi kukubaliana nayo, na kwa hiyo tunawahakikishia kwamba hao tuwachukulia hatua kali kweli kweli. Tena bora asiingie kwenye anga zangu mtu wa namna hiyo, nitahakikisha nimshughulikia haswa. Hatuwezi kuendelea sisi tunapambana kuokoa maisha, alafu mtu mwingine anakuja na siasa zake uchwara hapa, anawaambia kwamba watu msitoke, msitoke. Sasa wasipotoka wakifa, yeye atapata faida gani? Kwa hiyo kuna mazingira kama hayo yanaendelea, lakini tumeshatoa maelekezo na leo nitawasiliana na RPC OCD, nimeshamwagiza kwamba sasa tupate gari ambalo linaweza sababu lock up ya hapa haitoshi. Watu ambao ni wapuuzi kama hao tuwapeleke Kondoa kule tuwashughulikie, na tutaweza kuwasomba kwa idadi yoyote inayotakiwa bila wasiwasi wowote kuanzia leo jioni.
Swala la maafa ni la jamii nzima, si la DC, si la mkurugenzi, si la polisi, si la kila mwananchi pamoja na viongozi wote, ni la kwetu wote.
Na niungane na Mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji cha Olbolot kwamba maafa pia hayana chama. Wote mahitaji yetu ni yale yale. Kama tunahitaji kula, hakuna CCM, hakuna CUF, hakuna Chadema. Wote tunahitaji kula chakula, wote tunahitaji kulala. Kwa hiyo ni mahitaji ya msingi ambayo hayahitaji ubaguzi na wala hayahitaji mtu kuyasemea sana. Jirani yako ameathirika, unachoangalia sio chama chake, ni ubinadamu wake kwamba anahitaji vitu gani. Kwa hiyo nipongeze jitihada za kuhamasisha wananchi waweze kusaidiana wao kwa wao. Hiyo ndio sera ya maafa na ndivyo ambavyo inatakiwa kuwa hivyo, kwamba wananchi kabla ya kuamua kukimbilia kambini tuangalie ni jinsi gani wenyewe kwa wenyewe tunaweza kusaidiana.